Mama, nimekutana na Masharifa huko njiani. Nikasema nataka hela yake ya mchezo. Una siku ya tatu hela yake kumbe hujampa.
Yaani leo maana mzinguaji. Watu wengine wakichelewesha aka nawapa faster. Mimi hapa nikichelewesha ajifaa kunidaidai hela. Maana yake ni
Baba Junior. Baba Junior.
Hey.
Nakuomba mara moja.
Nini tena huko?
Mke wako.
Nini mke wangu?
Mke wako.
Mke wangu.
Mke wako chizi. Kawa chizi.
Chizi?
Ndio.
Wapi?
Twende mara moja. Huko.
Misukosuko haiishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi?
Alikuwa hapa. Hapa.
Sasa kama alikuwa hapa atakuwa kaenda wapi?
Mimi sijui maana nimemkuta hapa anavua nguo.
Ah, sawa. Asante sana. Ngoja mimi niendelee kumtafuta. Sawa.
Sawa. Basi ngoja mimi niende.
Sawa. Asante sana.
Aya.
Najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi?
Shoga yangu, nimekuita hapa na jambo la muhimu sana la kukwambia.
Jambo gani hilo?
Kuna kitu nimekifikiria. Hivi unaonaje mwanao wewe na mwanangu mimi wakaoana? Yaani kama boshi ni ili kuficha tu aibu yangu.
Hivi unajielewa kweli wewe? Ulishaambiwa ulale na mtoto wako ili mradi apate kusimamisha mambo mengine yaendelee. Wewe umejifanya mkaidi. Sasa unataka mwanangu mimi na mwanao waoane. Hivi unamtafutia nini mimi? Ili mradi na mimi nipate adhabu? Kitu kama hicho hakiwezekani.
Naomba unisaidie, na ndio maana nimekuita hapa, unajua nimekuheshimu.
Siwezi kufanya kazi hiyo. Kwa heri.
Zulfa! Zulfa! Zulfa!
Zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Mama Junior.
Tunapendana, bado tunapendana, mimi na yeye bado tunapendana, tunapendana, bado tunapendana, mimi na yeye. Misukosuko haiishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo,
Bobo unazulula.
Ah! Unaniona nazurura mwanangu?
Mara mimi hapa ndo nimetoka nyumbani kwako saa hizi. Gonga gonga na wewe. Kimya. Nikasema ngoja nirudishe nyumbani, ndo bahati nzuri tunakutana.
Hapo unaponiona nimetoka kufuatilia lile swala lako.
Imekuwa.
Yaani nilichokikuta huko. Nimechoka kabisa.
Taarifa gani sasa mama? Hebu niweke sawa basi, unanichanganya.
Yule binti nimekuta ameshaolewa.
Sasa tunafanyaje mama?
Hapa cha kufanya mwanangu, twende nyumbani kwanza nikatulize kichwa changu ili tujue tunafanya.
Haya sawa, tufanyaje sasa?
Ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Vipi Sofia?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapa nilipo nimeakanyaga.
Kuna nini tena?
Kile kipimo ulichonipa nimeenda kupima, imegundulika nina mimba.
Eh? Mimba?
Usicholewa wewe hapo kipi? Na humu ndani naishi kama mfanyakazi kuanzia babangu afariki, na sijui hata nitafanyaje.
Lakini shogangu, mimi si nilikushauri tembea na wanaume wenye hela. Eh? Haya, saa hizi umeenda kudondokea kwenye jumba bovu. Haya, tunafanyaje sasa?
Tatizo lako huyajui mapenzi. Mapenzi ni hisia.
Shogangu, kwa ushauri wangu, naomba uitoe hiyo mimba.
Nitoe mimba?
Eh?
Je, kama Mungu aniandikia mtoto mmoja?
Naomba utoe mimba kwa usalama wako.
Una cha kunishauri, achana na mimi.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo.
Mimi hapa nimetoka kupima, ni mjamzito.
Koma mtu una akili au sio? Katika siku ambayo umekuja umeongea vitu, yani umeongea vitu pointi hizi, yani nakugea, yani katika siku ambazo umekuja umeongea vitu pointi tatu nakugea wewe. Sasa nisikilize, mimi kajagua poli. Yaani Jagua Poli kuna muda ni anavyotokea hujui anatokeaje. Ila kutoka na umeamua kunibebea mimi kidi, afu mwenyewe kama kazi zangu wenyewe unazielewa. Mimi kazi zangu muda wote utasikia nimetupwa pale ndiani, siku yote unaweza kusikia Masamo katupwa pale. Sasa mimi siwezi nikakata moto, sina nini? Sina hata chata. Yaani hapa chata ah! We mtoto, yani we mtoto. Unajua unanifanya unazidi kunivuruga ubongo, yani hapo ndo unapojua penzi la muuni, yani penzi la hiyo chata ndo kila kitu mamtu. Mimi cha kufanya mimi nasangalai kila kitu, mimi nataka nielewe hiyo chata usitoe bwana.
Usijali kuhusu hilo. Ndugu zangu wananichukia, wananichukulia kama mfanyakazi, na marafiki zangu wananisema kwa nini umezaa na muuni, kwa nini usitoe mimba? Yaani upendo unaonionyesha siamini kabisa. Kweli muuni akipenda anapenda kweli. Nakupenda sana.
Yaani mamtu, yani hamna katika siku ambayo umekuja umeongea kitu conscious, umeongea kitu ambacho yani kwenye akili muda wote yani kinazunguka. Wewe kuhusu mtani kwako sijui wakuelewe, wakubali au achana nao. Mimi nishakwambia mimi kama Jagwa yani, mimi muda wote nasangalai na kuchukua pale mtani kwako na kuona heshima getoni. Si unanielewa? Yaani unaishi magetoni unakuwa unapika, unapakua, mimi nakanyaga nakanyagua, si unajua ni mazingira na kila kitu fresh. Kutokana na nini? Kutokana na huyo kidi.
Yaani Kidi ndo kila kitu, yani penzi la muuni yani lazima lije na Kidi, yani mtoto lazima afanane na mimi, wewe chukui hata kidogo yani.
Kiukweli nashukuru sana kwa hii zawadi.
Usiwaze.
Nitakupenda wewe pamoja na mtoto wako.
Yaani mimi nitakupenda wewe, huyo mwanao na bibi yake huyo mtoto, ila wengine wasiokukubali tunaachana nao.
Asante kwa upendo wako.
Usiwaze. Sasa nini unajua? Tuingie hata hivi basi kwa fosi fosi mazingira mengine.
Hapa kwenye sijala.
Twende ukale sasa. Jala unakaje na njama mpenzi sasa afu na kiume. Hem tuondoke unachata ujue. Eti unachata yani sasa tunakuwa na wale kule.
Bado tunapendana, tunapendana, bado tunapendana.
Umenitia nini?
Kiukweli Karen, nikwambie tu binafsi yangu nimeshinda. Nimejaribu sana kupambana kadri nilivyoweza. Nimejaribu sana kuudanganya moyo wangu, lakini naona nimetoboa. Kiukweli moyo wangu bado una feeling kubwa sana juu yako. Yaani nakupenda na nahitaji tuendelee na mahusiano yetu kama ilivyokuwa zamani, kama utojali. Kiukweli peke yangu siwezi, upweke unanichosha. Please.
Kwa hiyo na maana uko tayari kulala na mimi?
Ngoja nikwambie kitu kizuri, sawa? Swala la kulala na wewe hilo sio swala. Swala tu ni kwamba inapokuja kwamba mimi muda unapofika ule kutaka kwenda kulala na wewe, unashangaa tu ghafla tumbo linaniuma. Sasa sijajua ile tumbo ni sijui chango, sijui. Lakini kwa kweli yani muda tu ukifika nashangaa tu tumbo ghafla. Umeona? Sijui cheo zinanisumbua. Lakini kitu ambacho mimi ningependa kukuahidi Karen ni kwamba naomba unipe muda. Sawa? Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. So please naomba unielewe katika hilo.
Unajua nini? Mimi siwezi nikawa na mwanaume kabla hajafanya hilo jambo, kwa sababu sasa hivi mimi nimebadilika, mimi nitakuvumilia hadi lini? Mimi siwezi kuwa na mwanaume ambaye sijui kama yeye ni shoga au yuko salama. Ukiwa unajiona uko tayari kufanya hivyo, utanitafuta. Sasa hivi usinisumbue. Nimemaliza.
Karen, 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 Karen.
Ishi kila siku bora jana, maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wako.
Vipi baba? Mbona unachafua taizi zangu?
Hapana mama, nilipokuja nimenawa miguu.
Naomba mrejesho baba.
Nimejaribu kumtafuta lakini bado sijafanikiwa.
Usinitanie baba. Naomba uniletee mwanangu. Na nilishakwambia mtafute mpaka umpate uje naye hapa. Sitaki nikuone sura yako wewe. Namtaka mwanangu, sio uje wewe hapa. Yaani nakwambia kabisa namtaka mwanangu. Ama sivyo, yaani kama sijakuua mimi mwaka huu wewe labda sijui. Namtaka mwanangu hapa. Naongea na wewe, namtaka mwanangu tena, naomba uondoke sasa hivi. Nenda bwana. Unaleta masiara mbele ya mtoto eh? Pumbavu mkubwa. Wewe unafikiria unaona vitu rahisi rahisi sana hivi eh? Mimi namtaka mtoto wangu, nimempatia shida yule. Miezi 9 nimemweka tumboni.
Tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo.
Sheikh, mimi kuna maswala nilikuwa napenda tuongee. Unajua tangu tunaoana sasa hivi ni miaka 6 na bado sijapata mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nakuuliza wewe sasa. Yaani unawazaje wazaje kuhusu mtoto? Maana napenda na mimi mtoto aanze kucheza humu ndani. Kwa hiyo nimeomba mimi kama mume wako nahitaji mtoto humu ndani. Yaani nimechoka.
Mume wangu, humu ndani ya kukuchi kuna kuchi. Wewe kila siku mtoto, mtoto. Jamani, kwa maisha gani tuliyokuwa nayo humu ndani? Eh? Umaskini ndio tutawala humu ndani kwa kuongeza familia. Ya nini? Why? Na make sense kweli? Tuangalie kwanza maisha mengine. Mtoto atapatikana tu. Muda upo mbona?
Alafu wewe Usinizoee. Uko nasikia? Usinizoee. Unaona ananiweza sana? Ha? Na usinione sasa vile bala yako. Hivi unajua mtoto ana muhimu gani kwangu? Ha? Maskini tu anazaa. Wanazaa watoto 6 huko mpaka 12. Mpaka kuendelea. Ha? Alafu mie Mungu ananibariki hata kwa kidogo niko nacho. Nishinda kupata mtoto hata mmoja kwa sababu gani? Ha? Alafu unajua wewe unaniweza sana.
Sio kukuweza mume wangu. Yaani nikajua hapa tutakaa labda utaulizia vipi mdogo wako, eh? Tujue jinsi gani ya kumtafuta. Wewe unahangaika mtoto mtoto. Mtoto wa nini sasa hizi mume wangu? Eh? Ah.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie tena unisikilize kwa makini sana. Koma, koma kabisa. Sawa? Yaani siwezi kuwa na ule muda nitoke hapa mimi nikamtafute huyo chizi huko anaokota makopo.
Tena hilo neno lako eti chizi. Yule ni chizi yule. Tena usisubutu, iwe mwisho na mwanzo leo. Nisikusikie tena. Sijui tunaelewana? Wewe, hebu tuheshimiane.
Alafu wewe, toi tu blagues avec moi. Toi tu blagues avec moi. Je vais te frapper très fort et tu vas regretter. Mshenzi mkubwa wewe. Alafu nakwambia hivi. Swala langu liko pale pale, nahitaji mtoto na sio vinginevyo.
Tobo la moyo linauma. Ah, bado tunapendana, tunapendana, bado tunapendana, mimi na yeye bado tunapendana, tunapendana, bado tunapendana, mimi na yeye. Ah, ah, ah. Misukosuko haishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Ah, misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Tunafanyaje sasa dada? Mtoto ndo kama hivyo ashakuwa kichaa.
Wewe unataka tufanyeje? Watoto wakiambiwa hawasikii kapenda kama nini? Matokeo yake ndio yamekuwa hayo. Tufanyeje?
Nisikize dada. Tuliuze lile shamba la kule kijijini.
Unasemaje? Hapa shamba haliuzwi. Tumtafute tu hivi hivi. Ndio nishaongea. Finish.
Hivi dada, upo kabisa serious, serious kabisa. Lisiuzwe shamba kisa mtoto ateseke tu kweli?
Hiyo utajua mwenyewe.
Upo sawa dadangu.
Hapa basi sitaki chochote kusikia. Tumemaliza kesi. Sitaki kusikia chochote.
Sawa.
Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la